Kwa mara nyingine zimezindua mpango wa kumaliza tatizo la ajira kwa vijana nchini hapa kwa kuzindua mafunzo ya awamu ya pili ya ufundi stadi ambayo mwanafunzi atalazimika kujifunza zaidi kwa njia ya vitendo kuliko nadharia madarasani.
Na wengi wao nimeambiwa wanaajiriwa bila matatizo, kwa sababu mwajiri unakuta ameisha muona huyu tabia, ameisha mtrain kwamba katika swala la kazi unafanyia kama alivyosema Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo anampa kipaumbele kuliko mtu yeyote aliyesoma chuo kikuu masomo yale yale ya umeme au ya engineering au katika chuo cha hospitality. Kwa hiyo anamchukua huyu kwa sababu amemtrain yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawa ni waajiriwa watarajiwa na waajiriwa wa uhakika.
Hili ni tukio linaloashiria kuzinduliwa kwa mafunzo ya pili ya ufundi stadi ambayo yanampa mwanafunzi stadi zaidi za ufundi ili kumjengea uwezo wa kujiajiri na kuajiriwa kwa urahisi. Wahusika hawa wa mfumo huu ni wanafunzi wakielezea namna wanavyofaidika na mfumo huo.
Program kwa kweli imekuja kuleta mabadiliko, kwa sababu bahati nzuri kabla ya kuingia kwenye dual nilishasoma VETA miaka 2. Sasa baada ya kuingia kwenye dual hii miaka 2 nimeona tofauti kubwa, kwa sababu hii unashika spana zaidi, yani unafanya kazi zaidi.
Saidia kwa mwanafunzi ambaye anakuwa anakuja kusoma katika VETA na kwenda katika kampuni kuonyesha kitu anachofundishwa. Pia inasaidia kwa vijana wengi kupata ajira, cause anapokuwa katika kampuni yake anaonyesha kile kitu ambacho anakuwa anafundishwa na walimu wake kwa wakati husika.